Makampuni ya PMM Group nchini Tanzania kupitia kwa mwenyekiti wake mtendaji yamechangia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa Chama cha Mapinduzi CCM katika harambee kubwa iliyoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mchango wangu utakuwa ni milioni 200.
Akizungumza baada ya kuchangia kiasi hicho cha milioni 200 katika harambee hiyo ambayo imefanyika Agosti 12 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya PMM Group Dr. Judith Mhina Spendi amesema ameamua kutoa fedha hizo kwa CCM baada ya kuridhishwa na uongozi wa Rais Samia.
Mimi ninaongoza safu ya makampuni, niko kwenye logistics, na wakati wa utawala wa mama yetu nimeweza kununua meli mbili, nimeweza kujenga ICD nyingine, nimeweza kuweka mizinga 500 Tabora, na sasa niko katika mchakato mzima wa kujenga gati za bandari hivi karibuni mwaka kesho. Na pia nimepata sapoti kubwa kwa taasisi mbalimbali ninazofanya nazo kazi, wameniunga mkono kutokana na siasa nzuri ya CCM na biashara yangu imekuwa.
Hata hivyo, Dr. Judith amesema ametoa mchango huo kwa hiari yake mwenyewe kutokana na ushuhuda mkubwa wa kazi nzuri zinazofanywa na Rais Samia.
Leo hii nimewiwa na imebidi nije hapa kwa sababu nina ushuhuda mkubwa kwa kazi anayoifanya Rais wetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Chifu Hagaya. Kusema ukweli, amefanya kazi kubwa sana, na sisi kama wafanyabiashara kwa muda wa miaka 5 aliyoongoza tumefaidika sana, kwa sababu amefungua njia za uchumi na makampuni kama yetu yameweza kukua kutoka makampuni madogo mpaka sasa hivi ni makampuni makubwa, yanaelekea kuwa makampuni makubwa ambayo yatahusika katika kukuza uchumi wa nchi yetu hapa Tanzania.
Amesema PMM Group kupitia kwa taasisi ya Mwanamke na Nguvu ya Kijani na mama mlezi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi wapo tayari kwa kazi yoyote ngumu ya kumsaidia Rais Samia wakati wote wa shughuli za kampeni.
Na pia tutatoa mchango wa pili kwa kusaidia kazi yoyote ngumu ambayo mama atataka tuifanye kama mwanamke na nguvu ya kijani na mama mlezi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Pia tunamwombea sana mama, mchango wetu ni maombi kwa Mungu.
Amina.
Ili aweze kupata afya njema.
Amina.
Na kutuongoza vizuri katika kufanya biashara. Amefungua kiuchumi nchi mpaka sisi tumefanya biashara vizuri.
Katika harambee hiyo kubwa zaidi ya shilingi bilioni 86.3 zilipatikana, huku wana CCM wakiendelea kuchangia ili kufikia lengo la kukusanya shilingi bilioni 100 zinazohitajika kwa shughuli za kampeni za chama hicho.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wamechangia chama chetu kwenye shughuli hii muhimu, lakini hata wale waliotangulia kuchangia na watakaoendelea kuchangia, wote tunawashukuru sana. Kama tulivyoona katika siku hii karibuni, kumekuwa na mwamko mkubwa wa Watanzania hususan vijana kujiunga na chama chetu. Leo pia tumeona mwamko mkubwa wa kuchangia ujenzi na maendeleo ya chama chetu. Lakini kubwa zaidi, tumechangia ili kukiwezesha chama chetu kuanza ile safari ya kuzunguka nchi na kwenda kuomba ridhaa ya wananchi. Tunawashukuru sana wote na tunashukuru kwa mshikamano na moyo huu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na huu ni uthibitisho kwamba chama kitajengwa na wanachama na wapenzi wake. Leo tumeona. Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Yaani kutoa ni moyo wa mtu na sio utajiri. Michango yenu leo
kupita ule ushindi, wende kupita ule ushindi, wende kupita ule Ushindi, wembe kupita ule ushindi, wembe kupita ule ushindi, wembe kupita ule ushindi. Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1. Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1.
GMTV, Dar es Salaam.